Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Ninayezungumza bila shaka unanifahamu ni Hadija Waziri. Leo ni siku nyingine tena ya tarehe 11 mwezi wa 10 2024. Ni siku adhimu hususan katika taifa letu la Tanzania. Ni siku ambayo inafunguliwa rasmi daftari la mkazi kujiandikisha kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi wa 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi nikiwa ni miongoni mwa wawakilishi wa Haswa TV, nipende kuwaomba wananchi hususan wa kisiwa cha Mafia. Mimi tayari nimefika katika kituo cha kujiandikisha, niwahamasishe wananchi wa kisiwa cha Mafia hususan wale ambao mnaangalia klipu hii kupitia Haswa TV kujitokeza kwa wingi katika vijiji vyenu, kwenye vituo ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya nyinyi kujiandikisha na kupata haki yenu ya kimsingi, haki ya kikatiba. Kumbuka, bila kujiandikisha hautaweza kupiga kura na hautaweza kumchagua kiongozi ambaye unamtaka. Kwa hiyo niwahamasishe kuhakikisha mnajitokeza kuandikisha kwa ajili ya siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 kwenda kuchagua kiongozi aliye bora na si bora kiongozi. Hamasa yangu ni hiyo, na viongozi ambao mmejipanga kwa ajili ya kugombea, wahamasisheni wananchi kuhakikisha wanajiandikisha ili baadaye muweze kupigiwa kura zilizo nyingi na mpate ushindi. Mimi Hadija Waziri.
Tuko kwenye kituo cha uandikishaji katika kijiji hiki cha Dongo, na bahati nzuri katika kijiji hiki cha Dongo mimi ndiko mahala ambapo nimezaliwa na ndio nyumbani hapa. Na leo asubuhi hii nimeweza kupata fursa na nafasi ya kuja kujiandikisha. Na zoezi hili la uandikishaji kwa ajili ya uchaguzi wetu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji linafanyika nchi nzima, na vituo hivi vimefunguliwa kuanzia siku ya leo tarehe 11 mwezi wa 10 2024, na litakoma au litaishia tarehe 20 mwezi huu wa 10 2024. Vituo hivi vitakuwa vinafunguliwa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo tutoe rai na wito kwanza kwa wanakijiji wa Dongo wote katika vitongoji tofauti tofauti waweze kujitokeza kwenye vituo vyao, kwa sababu vituo hivi vimegawanyika katika vitongoji mbalimbali na kuna vitongoji vingine tuna vituo zaidi ya kimoja. Kwa hiyo wajitokeze kwenye vitongoji hivyo kwa ajili ya kujiandikisha ili kuweza kushiriki kwenye uchaguzi wetu huu wa vijiji pamoja na vitongoji vyetu ili kuweza kupata wa viongozi kwa maana ya wenye viti wa vijiji, wenye viti wetu wa vitongoji, lakini wale wajumbe wa serikali za vijiji wanapatikanika kupitia uchaguzi huu. Itakuwa ni vigumu sana kuweza kushiriki tarehe 27 kwenye zoezi la uchaguzi kama mtu hajajiandikisha. Kwa hiyo tutoe wito kwa wanadongo wote, lakini kwa wana kata ya Kilindoni wote, kwa wana Mafia wote, lakini kwa Watanzania wote tuweze kujitokeza kwenye vituo vyetu kwa ajili ya kujiandikisha ili kuweza kushiriki kwenye zoezi hili muhimu kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu, ili kupata viongozi watakaoweza kusimamia masuala ya maendeleo na majukumu yetu mengine katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Kwa majina naitwa Fatuma Mohamed Zaina, nipo katika kitongoji cha Mnyange. Sasa nipo katika nilienda kwenye kujiandikisha kupiga kura kwa wapiga kura, na ninawahamasisha wanawake wenzangu tukajiandikishe kwenye daftari la wapiga kura ifikapo tarehe 27 Novemba tuweze kwenye uchaguzi. Hamasisha kina mama tuende kwenye kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ifikapo tarehe 27 Novemba tukaweze kupiga kura.
Kwa majina naitwa Makame Abdalla Makame, ni msimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata, kata ya Jibondo. Zoezi la kujiandikisha la uchaguzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 limeanza rasmi leo tarehe 11 mwezi wa 10 2024, na vituo vyote 13 vilivyopo kata ya Jibondo vimeanza rasmi kuandikisha watu, na tunatarajia kufika tarehe 20 mwezi wa 10 2024 jumla ya wakazi 2680 wao wameandikishwa katika kata ya Jibondo. Rai yangu kwa wananchi wote waliopo kata ya Jibondo, tujitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha kuanzia saa 2 kamili asubuhi vituo vinafunguliwa, na saa 12 kamili jioni Vituo vinafungwa. Heshima ya wananchi, twende katika vituo tujitokeze, tujiandikishe ili tuweze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Kauli mbiu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, serikali za mitaa ni sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Asante.